Asante sana kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko ni kwamba wauguzi kutoka hospitali mbalimbali za umma ukanda wa Nyanza wanaokongamana mjini Kisumu kuandaa maandamano ili kushinikiza serikali kuzingatia matakwa yao. Mgomo wao unaingia siku ya 59 bila mwafaka wowote kupatikana. Sasa tunaungana moja kwa moja na Crispin Otieno akiwa mjini Kisii na mengi zaidi.
Nimrod, ulivyosema, tupo katika kaunti ya Kisii. Hapa ndipo siku ambapo viongozi mbalimbali wa kitaifa wauguzi ambao wamekuwa kwa mgomo leo ikiwa ni siku ya 59 wanakutana na wenzao katika eneo nzima la Nyanza kama njia mojawapo tu ya kuzungumzia maswala ambayo wamekuwa wakishinikiza serikali kuweza kuyashughulikia. Na niko hapa na viongozi wa muungano huo wa KUKO. Ningependa tu uweze kutuelezea tu bayana siku hii ya leo katika kaunti ya Kisii na eneo nzima la Nyanza, tutarajie nini?
Majina ni George Gibore, katibu mkuu wa chama cha maafisa tabibu nchini. Tunajumuika leo hapa Kisii tukitoka katika gatuzi zote za Nyanza kwa ajili ya kuwa na gumzo kujadili masuala ambayo yanaendelea kutukumba. Tuko katika mgomo siku yetu ya 59 leo, na tatizo tuko nayo ni kwamba serikali haijataka kutekeleza yale matatizo ambayo tulilete kwenye meza. Tulikuwa na matatizo 10 na mpaka sasa ni moja tu tunaweza sema limeweza kutekelezwa na serikali kuu. Hayo mengine yote bado hayajaweza kutekelezwa. Tumekuwa na mazungumzo na Wizara ya Afya pamoja na gatuzi chini ya Council of Governors. Lakini cha ajabu ni kwamba hatujaweza kuelewana. Kwa sasa tumekuwa na mikutano tatu na Council of Governors. Tukajadiliana vile ambavyo tunaweza kusuluhisha hayo matatizo. Na lakini wakawa tena kwa wiki iliyopita wakasema wanaondoka nchini, wanaenda ughaibuni kwa ajili ya kuattend World Health Organization Conference. Na sisi tukasema kwa sababu bado tuko kwenye mgomo, hawajatatua matatizo zetu, tuzungumzie watu wetu na pia tu assess impact ile iko. Na sasa tulikuwa tunazunguka na tumeelewa tangia jana tulikuwa tunazunguka Homa Bay, huko Siaya mpaka huku kwenda Migori, hakuna kazi zinaendelea. Wanajaribu kuahirisha matatizo ambaye hayatabanduka na matatizo yapo. So tunasisitiza kwamba sisi tukiwa hapa ni kwa ajili ya kueleza kwamba serikali imesusia kazi, kwa sababu tunapokuwa tumetangaza mgomo kwa kutumia kipengele 37 ya katiba yetu kwenda kwenye mgomo, tunataka wasuluhishe matatizo yale ambayo tuko nayo. Ni vizuri wajue Wakenya pia wajue kwamba matatizo yale ambayo tuko nayo ni kwa ajili ya serikali kutepetea na kutotimiza ahadi ambazo tumeweza kuweka pamoja na wao. Ile ambayo tulikubaliana nao mwaka wa 2021 kwamba waweze kuongeza nyongeza za mishahara za maafisa tabibu ile ya health risk allowance kutoka 3 hadi 15. Wao ndio wenyewe walipropose hiyo, sisi tulikuwa tunataka 30. Kwa hivyo tukasema hawajatimiza mpaka sasa, na sisi tunasisitiza lazima watimize. Lingine ni kwa ajili ya kutransition wale UHC, wale ambao waliajiriwa wakati wa COVID-19 waweze kuwekwa katika kandarasi za kudumu, permanent and pensionable. Serikali bado inasusia. Tunataka tu bilioni 3 peke yake waweze kuwekwa katika kandarasi za kudumu, na wamefanya kazi katika kandarasi duni kwa miaka 4 sasa, na wanalipwa pesa, wengine wanaambiwa ni 50, lakini zinataksiwa zinabaki 30,000, na wale wanalipwa 40,000 inakatwa inabaki 20,000, na hizi haziwezi kuwahimidi. Basi sisi mwito wetu tunaomba kwamba tunapokuwa tukikutana hapa, si kupenda kwetu, ni serikali imependa hivyo, na sisi tunasema kwamba Wakenya watuelewe, kwa sababu wanapokuja kwenye hospitali za umma wanakosa huduma, ni kwa sababu serikali haijaajiri na haijaweza kutekeleza yale ambayo tumekubaliana na wao.
Asante sana. Tunao pia wengine hapa siku hii ya leo, labda tutarajie.
Naona hakuna kazi inaendelea kwa hizi gatuzi zote za Kenya, hakuna kazi inaendelea. Ni ile tu wanajaribu kujificha ficha, lakini ukweli hata leo umeona seneta Okiya Omtatah ameweka kwenye Twitter yake hapo ama X ati mgomo wa maafisa tabibu bado unaendelea siku ya 59, lakini hakuna kitu inaendelea. Sasa tunasema sisi hapa tumekuja hapa kama watu wa Nyanza, region ya Nyanza. Tunataka kutembea hapa jiji la Kisii, tutaenda kwa ofisi ya governor, tutaenda kwa ofisi zote, na tunasisitiza na tunaambia Wakenya kuwa mgomo wetu Bado unaendelea.
Asante sana. Aha. Tujenge wewe kama mmoja wa maafisa katika kipindi hiki.
Okay. As we know that our ama ni Kiswahili. As we know that our strike is today is doing day 59, and it seems like the government has refused to sit down with us. So, Kiswahili.
Endelea.
Okay. The government has refused to sit down with us so that we can reach an agreement, and that has pushed our members out of their duty places. So as Nyanza region, we are here so that we can have a one voice, so that we can see how to go on and also to reach a discussion. Yeah.
Endapo hali itakuwa hivi basi, sasa mwelekeo ni gani?
Na sisi bado tutaendelea, na unajua Kisii County tulikuwa tumefanya mgomo before, court ikaturudisha. We obeyed the court order ya national ikakuja, ndio hii inaendelea. Na nafikiri Kisii County haijafanya chochote tangu tuende mgomo. Hatujaitwa, hatujafanya chochote. Walituita tukataka kusign return to work formula. County ikaleta vitu zake, haitaki kupromote watu. Hata ile memorandum wenye walisign ATC hawaja implement. So what we are saying, county government of Kisii, please promote people. Rudisha wale nurses wako nje kazi. Ajiri watu wengine wenye wamekufa, wenye wameretire, employ more clinical officers. Hii vitu tunastahili kusort. Wacha kuweka wanafunzi waone wagonjwa kama KTRH.
Asante sana. Naam, kwa sekunde chache kabla tujaenda mapumzikoni.
Nami ningependa kuzungumzia watu wa UHC kama mwenyekiti wa tawi la Kisii. Ni kwamba kandarasi zilikwisha na tumekaa nje kwa takriban, yani tumefanya kazi kwa takriban miaka 4 na serikali sasa haitaki labda kutusikiliza. Ni kwamba katika hiyo hali tumejikuta kwamba maisha yanaendelea kuwa magumu na wale wenye wako UHC pia kuna wale ambao wanazeeka, kuna wale ambao wana majukumu makubwa, lakini pia taxes zikipanda wanakatwa, lakini mshahara wakiitisha wawekwe permanent hawapewi, ni shida. We are working under punitive and punitive taxes. We are earning peanuts, and what all we are saying is that we don't need an extension of any contract. Ni afadhali COG na Council, COG and the Ministry of Health na PSC watuambie, watumie nguvu ya kalamu, watuambie tuende nyumbani. We are ready to go home. And I want to tell the CS, let us go home instead of punishing us. We have families, we have responsibilities. We don't fear going home because without even these contracts, we still used to live.
Surviving.
We can survive without contracts. If you cannot take us to permanent, tumia nguvu ya kalamu, tuchukue nyumbani sisi wote.
Correct. And pension.
We are ready.
Ama wapeleke Uganda hata.
Asante sana. Naam, ni hisia mseto tu kutoka kwa wale ambao ni wauguzi kutoka maeneo mbalimbali ukanda wa Nyanza, na vile vile tumesikia kutoka kwa viongozi wao wa kitaifa wakisema kwamba hawatakuwa wakilegeza kamba hivi karibuni hadi pale ambapo matakwa yao yatakuwa yakishughulikiwa na serikali. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunataka tupate mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tukirejea na matangazo ama taarifa mengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali kote nchini.